Upande huku juu kwa wanasema kuna watu ile gari ndogo ile ambayo ilikuwa ni ya kanisa ilikuwa inaelekea Tunduma. Inasemekana mle kulikuwa na watu watatu. Katika watu watatu, watu wawili wamepelekwa hospitalini, wapo hospitalini. Na wakawa wametuma kuuliza watu kwamba je, kulikuwa na mtoto ndani mle kama amepona. Kwa hivyo inaonekana mle ndani ya gari kuna mtoto.
Hii ajali inavyotokea, mimi nilikuwa ni mazingira ya nyumbani ambao nyumba ipo ng'ambo pale. Nilikuwa na mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa anatoka na baskeli nje kucheza. Ile kutoka na baskeli akaniambia kwamba kaka, ajali. Ile ninatoka nikakutana na gari inashuka inaseleleka pamoja na gari nyingine ndogo inafuatana. Nikakuta tu gari kubwa imeshapamba moto na ndogo ndo ikawa inakuja inapiga breki, na ile breki ilikuwa imepiga ni kali kwa mpaka kufikia hata ile kupasuka.
Mimi naitwa Rashid Ngonyani, kaimu kamanda polisi mkoa wa Songwe. Napenda tu kutoa taarifa fupi kuhusiana na tukio la ajali ya jana kati ya lori la mafuta na gari ndogo Pajero. Ni kwamba jana tulikuwa na majeruhi watatu na vifo viwili ambavyo dereva wa lori mmoja na mtoto mdogo wa umri wa miaka 10. Lakini mpaka leo asubuhi wale majeruhi wetu ambao walikuwa wanaendelea na matibabu pale Mbeya katika hospitali ya rufaa, mchungaji ambaye kwa jina anafahamika kwa William Peter Mwasile, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Moravian wa Mbeya mjini, naye amefariki wakati akipata matibabu katika hospitali ya rufaa Mbeya.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana waumini wote wa kanisa la Moravian, Wanasongwe wote kwa kumpoteza baba mchungaji William Peter Mwasile kwa ajali ya gari ya moto uliotokea jana wilayani Mbozi. Yeye mwenyewe amefariki usiku wa leo, lakini kwenye ajali pale alimpoteza pia mtoto wake wa miaka 10. Lakini pia kwenye ajali ile tumempoteza dereva mmoja wa gari la Asas na tulipata majeruhi watatu, ambaye mmoja ndio huyo alikuwa baba mchungaji, mwingine dereva wa baba mchungaji na mwingine wa mtoto mwingine wa baba mchungaji. Na alikuwa katika jukumu lake la msingi la kutimiza wajibu wake kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu katika mkoa wetu wa Songwe.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.